Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ndugu mtazamaji wa JAI Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa leo ni siku ya Aljumaa ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, sawa na mwezi 4 Dhulqaada mwaka 1441. Leo tumepiga kambi katika Masjid An-Nabawi Mombasa Michungwani mjini Zanzibar, na khatibu atakayeongoza khutba leo pamoja na sala ni Sheikh Ahmed Said Ahmed. Mada inazungumza watu saba atakopata kivuli yaumu alqiyama. Tuungane pamoja, karibu.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Usikum wa nafsi bitaqwallah, amma ba'd. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapatapo watu wema kuhusiana jambo lililokuwa bora zaidi kama hili ambalo huwa tunahusiana mimi na wewe mara kwa mara. Watukufu wa Islam, Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardhah amepokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hii ambayo vile vile rawahu muttafaqun alayhi. Anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtukufu wa daraja rehma na amani zimshukie juu yake akisema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamah, sab'atun yudhilluhumullahu ila dhillihi yawma alqiyamah yawma la dhilla illa dhilluhu. Watu aina saba Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika katika kivuli chake siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa ni hicho ambacho special amekiandaa. Ni siku nzito sana, siku hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaieleza ndani ya Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Ya ayuha nnas, enyi watu, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo zito sana. Yawma tadhhalu, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku hiyo mnyonyeshaji atamsahau anayemnyonyesha, yani mama atamsahau mwanawe. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na ile mimba iliyokuwa bado kujifungua itazaa kwa ukali wa siku hiyo, ndugu yangu Muislamu. Kisha nini ya Rabbi? Watarannasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Watu wataonekana wamelewa, ndugu yangu Muislamu, siku hiyo, lakini hawakulewa kwa sababu walikunywa ulevi. Hapana. Kipi kitawafanya watu waonekane kana kwamba wamelewa? Adhab Allahi shadid, ni adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mama huwa anamjali sana mtoto wake, na akimwona analia anamsogeza karibu ya kifua chake ili apate amnyonyeshe. Lakini wallahi siku hiyo ndugu yangu Muislam, mama atamsahau anayemnyonyesha, na mimba iliyokuwa bado kufika miezi yake ya kujifungua itajifungua kwa ukali wa siku hiyo. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha kaan safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Subhana rabbi. Wanakuuliza kuhusiana na haya majabali, Allah atayafanya nini siku hiyo? Atayafungafunga kama vile sufi tapeperuka majabali hayo. Ndio siku hii ambayo tunaelezana watukufu wa Islam. Siku hii jua litakaribishwa, litakuwa kadri ya maili moja. Ndugu yangu Muislam, akadri kam bainana wa baina shams al'an, je, unafahamu ni masafa mangapi yaliyokuwepo baina yetu sisi na jua sasa hivi? Ni masafa mangapi? Ulama ulfalak wanasema masafa yaliyokuwepo baina yetu sisi na jua ni maili milioni 92,873,000. Maili milioni 92,873,000. Pamoja na hayo tunalia joto kali, jua kali. Sasa siku ya Kiyama, katika hadithi anayopokea Miqdad ambao ni rawahu Muslim, anasema tudna shamsu yauma alqiyamati min alkhalqi, jua litasogezwa siku ya Kiyama, litakuwa karibu na viumbe. Anasema fayakunu minhu biqadri mail, litakuwa kwa kadri ya maili moja tu. Zile maili tulizozitaja ndo sasa hivi ndo lilipo jua, lakini siku ya Kiyama itakuwa jua kadri ya maili moja tu. Anasema watu watafunikwa na jasho kwa kadri ya amali zao walizozifanya. Anasema kuna watu litawafunika katika visigino vyao, lakini pia litawafunika ila rukubataihi, mpaka kwenye magoti yao. Lakini pia kuna watu jua hilo au majasho hayo yatawafunika mpaka kwenye vifua vyao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria akasema pia kuna watu jasho litawafunika mpaka katika midomo yao kwa mujibu wa amali zao walizozitenda. Sasa kuna watu wao adhabu hii haitowapata, watakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, watakuwa mustarehe katika kivuli. Watu gani hao? Tuwasikilize kisha tujiangalie mimi na wewe, je, tumo? Wa mwanzo, imamun adil, kiongozi mwadilifu. Na tukisema kiongozi ni mtu yeyote ambaye anawaongoza watu, baba kule nyumbani, raisi, imamu wa msikiti, alhasil kila mtu ambaye anawaongoza watu akifanya uadilifu katika uongozi wake, mtu huyu atapata kivuli siku ya Kiyama. Lakini jambo hili la uadilifu katika zama zetu hizi limekuwa ni ghali mno, ni asilimia chache mno watu ambao wamepewa madaraka kisha wakafanya uadilifu katika madaraka yale. Lakini kiongozi atakayefanya uadilifu basi ajiandae kupata kivuli siku ambayo hakutokuwa na kivuli, ndugu yangu Muislamu. Mtu wa pili, rajulun qalbahu muallakum bilmasjid au bilmasajid au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye moyo wake umetundikwa ndani ya msikiti, kwa maana ya kwamba hana raha yeye isipokuwa awe ndani ya msikiti. Ma adhana muadhin illa wa huwa fil masjid, haadhini mwenye kuadhini isipokuwa atakuwemo ndani ya msikiti yeye. Furaha yake na utulivu wake anaipata ndani ya msikiti. Basi mtu kama huyu atapata kivuli siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapomwona mtu amezoeana na msikiti, fashhadu lahu bil iman, shuhudieni kwamba mtu huyu ana imani. Mtu wa tatu, rajulun tasaddaqan biyamini fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu ambaye anatoa sadaka kwa mkono wake wa kulia akaificha sadaka ile ili mkono wake wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wa kulia, kwa maana kwamba akajiepusha na ria na masimbulizi. Baadhi yetu leo mtu ile kumgaia kanzu au kofia tu unamsimbulia, msimone anang'ara na ile kanzu, nimempamia ile.
Sadaka kama hii Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali ndugu yangu Muislam, hususan sadaka. Zaka unaweza ukadhihirisha, lakini sadaka jitahidi sana uitoe kwa maficho, kwa siri ya hali ya juu. Na kama utaitoa kwa sababu ya kushajihisha na wengine hakuna tatizo, lakini alhasil sadaka inatakiwa ifichwe zaidi. Angalia, mmoja siku moja aliingia msikitini akamkuta bwana mmoja ameswali swala nzuri sana, kisha akaenda akamsifu akamwambia, ma ajmala salatik, ni uzuri ulioje wa swala yako. Yule bwana baada ya kusifiwa akasema, si swala tu, nikupashe habari kwamba na leo nimefunga. Yeye alimsifu kwa swala yake aliyoifanya, lakini anampa na habari, anamwambia si swala tu, na leo pia nimefunga. Amal kama hizi itakuwa ni habaa manthura, vumbi tu siku ya Kiyama, hutolipwa chochote. Sasa mtu ambaye anatoa sadaka kwa mkono wa kulia kisha mkono wa kushoto usipate habari, mtu huyu atakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa nne, rajulun nashaa fi ibadati llahi wahda, shabun nashaa fi ibadati llahi wahda, kijana ambaye amekulia tangia na bale, anakulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wengi leo wanakulia katika kumbi za starehe, wao wanaona ile kuingia katika kumbi za starehe, biashara za haramu, kwamba ndo wameona wamepata, wamefaidika. Hapana ndugu yangu Muislamu, kijana unapoteza muda. Najua kwamba huo umri wa ujana wako siku ya Kiyama utaulizwa huo. Haitaondoka nyayo ya mtu yoyote siku ya Kiyama mpaka ulizwe mambo manne. Miongoni mwa mambo hayo utaulizwa ujana wako wewe uliuchakaza katika mambo gani wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana na ujana wako ndugu yangu Muislamu. Kam min fata yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat arwahuhum dhulmata alqabri. Anasema ni vijana wangapi walitarajiwa kuishi muda mrefu, kumbe sanda zao tayari zimeshaandaliwa. Kuwa makini sana na ujana wako, usihurike na ujana wako ukazani kwamba na wewe utafika, utakuwa mzee, utaota mvi. Hapana. Siri ya kifo anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama tungejua siku fulani mimi ndio nitakufa, hapo ingelikuwa raha, lakini hatujui watukufu wa Islam. Kwa hiyo ujana wako utumie vizuri. Mtu mwingine, rajulun da'atuhum mra'atun dhati mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mtu mwingine atakayepata kivuli siku ya Kiyama ni mtu ambaye atakayeitwa na mwanamke mrembo mwenye cheo kwa ajili ya kufanya naye zinaa. Huyu mtu akasema inni akhafu Allah. Jambo hili ni ngumu sana, hususan katika zama zetu hizi. Kijana au mtu aitwe na mwanamke kwa ajili ya kufanya naye zinaa, kisha nafasi kama hii aiache hivi hivi, ni ngumu sana. Na kama atatokea kijana akaitwa na mwanamke kwa ajili ya kufanya naye zinaa, akasema inni akhafu Allah, kisha jambo hili akaenda akalihadithia kule maskani, wale watu wa maskani watasema hatuna mtu bwege kama wewe, nafasi kama hii unaiacha. Alfursa la tataqarrar, fursa haiji mara mbili. Maskani wataona hufai. Na hata wewe mzee usije ukasema hapana, mimi yangu yameniishia, laiti ningelikuwa kijana mimi wangenijua sasa hivi. Sema inni akhafu Allah, ili ukapate kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yusuf asema ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwa innahu la yuflihu adh-dhalimun. Bi Zulaiha anamwita njoo. Nabii Yusuf asema ma'adha Allah, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah Nabii Yusuf ni mmoja katika watakao katika arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kwa sababu ameitwa na mwanamke mrembo mwenye cheo, kisha akasema ma'adha Allah, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe kijana, hata mtu mzima, na wewe ukiitwa na jambo kama hili, sema inni akhafu Allah. Mzee usije ukasema yangu ameniishia, sina meno sasa ya kutafuna mfupa, mimi ni kibogoyo sasa hivi. Hapana, sema inni akhafu Allah. Mtu mwingine ni yupi? Anasema watu wawili ambao wanapendana kwa ajili ya Allah, marafiki hao, kama ni ndugu, lakini mapenzi yao ilikuwa yamekusanyika kwa ajili ya Allah mpaka wamefarikiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini masikitiko makubwa, urafiki watu tuliokuwa nao, urafiki wa leo Ni urafiki wa kinagaubaga, wa unafiki. Mtu anamfanya mtu kuwa rafiki yake kwa sababu anajua atafaidika, atapata advantage fulani, ndio mtu anamfanya rafiki yake. Lakini ule urafiki hasa wa kupigiwa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar haupo, haupo kabisa katika maisha yetu ya leo. Au urafiki wa Zaid bin Haritha na Mtume sallallahu alaihi wasallam haupo. Mtume anakwenda Taif, anawalingania watu wa Taif. Alitaraji watampokea kwa yasmin na vigelegele, lakini wanampokea kwa mawe, wanampiga mawe mpaka anachuruzika damu. Zaid bin Harith naye anakwenda anamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamdefensi. Angalia, amesacrifice. Ni rafiki gani anaweza kusacrifice kama alivyosacrifice huyu Zaid bin Harith leo? Anakwenda anamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe yasimpate, naye anapigwa mawe, naye anatoka damu. Urafiki huu haupo. Angalia, mmoja alikuwa na rafiki yake akimpenda sana, lolote alilokuwa na uwezo nalo akimtekelezea. Siku miongoni mwa siku akagundua kwamba huyu rafiki yake ni mnafiki. Kumbe akiondoka naye huenda kwa watu akawa anamsema. Ukiona una rafiki yako anakusema mbele za watu wengine ukiwa hupo naye, huyo si rafiki, huyo ni ibilisi. Achana naye, jitenge naye. Sasa bwana, baada ya kujua kwamba rafiki yake anayempenda ni mnafiki, akamtungia mashairi ya mafumbo, anamwambia taghayaratil mawaddatu wal ikha'u wa aqalla as-sidqu wanqata'a ar-raja'u wa aslamani az-zamanu ila sadiqin kathiril khadri laysa lahu ri'a'un wa rubba akhin wafaitu lahu bihaqqin walakin la yadumu lahu wafaa'un akhillaun idha istawfaitu anhu wa a'da'un idha nazala albala'u yudimuna almahabbata ma ra'awni wa yabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u. Amemtungia mashairi alipogundua rafiki yake ni mnafiki, kumbe hampendi. Akiondoka tu anaenda kumsema kwa wenziwe, anamwambia taghayaratil mawaddatu wal ikha'u, mapenzi yamebadilika na urafiki pia umebadilika, sio urafiki wa kweli. Wanqata'a arraja'u, na matarajio yamekatika. Anasema wa aslamani zamanu ila sadiqi, muda umenichukua umenipeleka kwa rafiki yangu. Amejitolea muhanga kwa rafiki yake, anampenda, kila kitu anamfanyia. Baadaye akagundua kumbe hana wafaa wowote. Kathiri alkhadri laysa lahu ri'a'u wa rubba akhin wafaitu lahu bihaqqin walakin la yadumu lahu wafaun, mimi namtekelezea kila haki, lakini kwangu mimi haukudumu wafaa wowote. Kisha anasema akhillaun idha stawfaitu anhu wa a'daun idha nazala albala'u, pale anapokuja na shida ndo tunakuwa marafiki. Nikipata matatizo mimi, hapo ndo anakuwa adui yake. Kuna marafiki ndugu yangu Muislam, idha laqiyaka laqiyaka biwajhin Abu Bakarin wa qalbuhum Abu Jahal. Kuna marafiki ambao ukikutana sura zao zina bashasha kama Sayyidina Abu Bakar, lakini nyoyo zao zimejaa kutu kama Abu Jahal. Wapo marafiki hao. Na ukimuona rafiki anakusaidia hali ya kuwa yeye mwenyewe ana dhiki, huo si msaada, huo ni upendo, anakupenda huyo, kwa sababu yeye mwenyewe ana dhiki alafu anakusaidia wewe. Na ukimwona rafiki unamsaidia halafu anakusema, huyo ni ibilisi, epukana naye. Anasema wa aslamani zamanu ila sadiqin kathiri alghadri laysa lahu ri'aun wa rubba akhin wafaitu lahu bihaqqin walakin la yadumu lahu wafaun akhillaun idha stawfaitu anhu wa a'daun idha nazala albala'u yudimuna almahabbata ma ra'awni wa yabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u. Wanadumisha mapenzi pale wanaponiona, lakini nikiwapa mgongo wananisema. Mapenzi yetu tukikutana, Lakini tukishakuachana tu kila mtu akachukua njia yake, wananisema vibaya, wananipakazia. Kwa hiyo alipogundua akamtungia mashairi haya ya mafumbo. Kwa hiyo ukiona una rafiki wa aina hii, ndugu yangu, jitenge naye kabisa. Kwa hiyo watu watakaopendana kwa ajili ya Allah, mapenzi yao yamekusanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao watapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwingine ni mtu ambaye dhakara Allahu khaliyan fafadat ainahu min ad-dam, amekaa akakumbuka adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, pia akakumbuka madhambi aliyoyafanya yakawa yanamtoa machozi. Basi mtu huyu atakuwa chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tujiangalie, je, madhambi yetu tunayoyafanya inafika wakati tunayafikiria yanatuliza, ndugu yangu Muislam? Je, yanatuliza? Bali la kusikitisha zaidi, eti mtu analia kwa sababu timu fulani imefungwa. Msiba. Bali si kulia tu, kuna watu wanajitoa roho zao ati kwa sababu ya Manchester United, sijui timu fulani imefungwa. Huu ni msiba. Toa chozi lako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka madhambi yako, kumbuka siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wako. Tadhakkaru wuqufaka yawma al-hashri uryana, tadhakkaru wuqufaka yawma al-hashri uryana, mustawhishan qaliqa al-ahshai hayrana. Kumbuka siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wako ukiwa uchi kama vile ulivyozaliwa. Haya ndo mambo ya kutuliza watukufu wa Islam. Leo heshima yako, unavaa nguo nzuri, unajistiri, lakini siku hiyo utakuwa uchi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakkaru wuqufaka yawma al-hashri uryana, kumbuka siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wako ukiwa uchi. Mustawhishan qaliqa al-ahshai khairana, umeemewa pale, huna la kufanya. Nada al-jalilu, nada al-jalilu ya malaikati khudhuhu bihadha al-abdi al-as wa alquhu ila nari jahannama atshana. Siku hiyo Allah atanadi kwa watu waovu kuambia malaika, hawa watu waovu wote wachukueni, mwapeleke wapi? Mwapeleke motoni. Mtu ambaye atakailia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemwandalia kivuli. Mwenyezi Mungu atufunike kivuli chake siku ambayo hakutokuwa na kivuli. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka ta'ala wa yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilil alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha antum muqinuna bil ijabah. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Usikum wa nafsi bitaqwallah, amma ba'd. Watukufu wa Islam, Imam Shafi alikuwa mmoja katika watu mafasaha ambao wana maneno machache. Alikuwa ni mmoja katika watu wenye ile fani ya ushairi ambayo maneno inakuwa ni machache lakini maana pana. Mmoja katika maneno yake ninayokumbuka anasema, wama akthara al-ikhwani hina ta'udduhum walakin fi naibatin qalilun. Anasema marafiki wangapi nikiwahesabu nilionao, lakini wakati wa shida huwa ni wachache mno sana. Na kweli ukiangalia mtu anasema fulani rafiki yangu, fulani rafiki yangu, ule mshikaji wangu, fulani mshikaji wangu, lakini angalia wakati wa shida, je, wanakufaa hao? Ni wachache katika hao. Mwenyezi Mungu atupe marafiki waliokuwa na imani thabit, atujalie miongoni mwa watu wenye kuyasikia na kuyafanyia kazi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.